Kwa kweli nimepokea taarifa za msiba alfajiri ya leo kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu nakumbuka ni juzi tu ndugu Kibonde alinialika mimi kwenda kushiriki kuweka zile petals za roses kwenye kaburi la marehemu ndugu Ruge Mutahaba. Na baada ya muda kidogo, wakati tunaondoka pale kwenye msiba wa Ruge, mimi gari yangu ilikuwa imeshakaa kwenye njia na njia za kule zilikuwa nyembamba sana. Kwa hivyo gari iliyo ambulance ambayo ilikuwa ina, nakumbuka alikuwa Dr. Isaac Maro na Dr. David, wadogo zangu walikuwa wanahangaika kumresuscitate kwenye ile gari. Kwa hivyo wakaomba mimi gari yangu iwapishe. Sikujua kama aliyolala pale alikuwa ni Kibonde, na nikawa namtania Isaac, naambia Isaac, vipi unahitaji msaada na mimi nishuke nije nisaidie? Akaniambia hapana, nafikiri issue ni ndogo tu, tunamkimbiza hapo General Hospital mara moja. Basi tukawapisha njia wakaondoka. Baadaye ndo nakuja kujua kwamba ni Kibonde. Na juzi wakati tunatoka Bukoba tukafika mpaka hapa Mwanza airport tukashuka, na Kibonde alisimama kutoka kwenye ndege akaingia kwenye, akakaa, akaweka kwenye kiti akakaa, akasukuma kiti mpaka pale airport. Baada ya hapo wakamleta hospitali. Lakini leo asubuhi nimeamka, bahati nzuri nimeamkia hapa Mwanza kikazi, nikasikia kwamba Kibonde ametutoka. Kwa hiyo nimepokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa sana. Uwezo wake mkubwa wa kutangaza na kuchambua, lakini pia kutangaza habari mbalimbali, lakini pia sauti yake ya kipekee nafikiri na yale mashamshamu aliyokuwa anayaweka yale asalamu alaikum, nafikiri wengi tutamkumbuka kwa hiyo. Kwa hivyo kipindi kile mashuhuri alichokuwa anakitangaza cha Jahazi kwa kweli kitapwaya sana bila uwepo wa sauti ya Kibonde. Kwa hivyo kwa sisi wafuatiliaji, mara nyingi tukiwa tunatoka maofisini tunaweka Clouds ili kusikia Jahazi, tulizoea kumsikia Kibonde akiunguruma pale akichambua habari mbalimbali. Na kwa mimi binafsi wakati naingia kwenye maisha haya ya kisiasa, Kibonde ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa ambao walinihoji kuhusu future ya jimbo la Nzega, lakini pia mchakato wangu mimi kuteuliwa ulikuwa una changamoto nyingi, kwa hivyo uli attract a lot of media attention, na Kibonde alikuwa mmoja wapo watu ambao walinihoji, na baada ya kutoka on air nakumbuka aliniambia, Doctor, usikate tamaa, endelea kupambana, wewe ni kijana, ni mpiganaji, usiogope hizi pressure, ndio sasa unakaribishwa kwenye uwanja wa siasa. Kwa hivyo kwa kweli nimesikitika sana kupokea taarifa hizi za msiba wa ndugu Kibonde.